Asante.
Naitwa Mzakumo.
Kwanza kabisa kuhusu mkataba wa kwanza, press ya kwanza nafikiri tulikuwa na huko kama ulivyosema aliyekuwa mume wangu, lakini Anna alinitafuta before, kabla mimi sijakutana na aliyekuwa mume wangu. Kwa hiyo akanitafuta, tukakubaliana kufanya kazi. Bahati nzuri ikatokea la kutokea, mambo yakaunganika, kwa hiyo tukaendelea na kazi humo humo moja kwa moja. Na kuhusu faida ambazo nimezipata mpaka nataka kuendelea kufanya kazi na Anna, ziko nyingi ambazo siwezi kuzisema mbele za watu. Kuna vitu vingi tunafanya vya maendeleo ambavyo hatuwezi kuvionyesha kwenye cameras, labda tunasubiri muda sahihi ufike. Kwa hiyo faida ziko nyingi na ndio maana nimekuwa willing kuendelea kufanya kazi na Anna Collection. Mimi ni balozi. Ukiacha tu Anna kunivalisha pia ananilipa. Yaani ukiacha tu kuvaa pia ananilipa kuvaa nguo zake. Kwa hiyo hawezi akanilipa nivae nguo zake afu mimi nitoke nilipie hela ili ninunue nguo zake. Hicho kitu hakiwezekani. Kwa hiyo kila ninachokivaa kutoka Anna Collection ni jukumu la Anna Collection na wanafanya nikiwa kama balozi, na ukiacha kuvaa tu pia wananilipa. Kama alivyosema Mama Talik, atapendeza na ataingiza pesa pia. Na ndio hivyo ilivyokuwa kwangu mimi. Nilikuwa nalipwa na navaa na nitaendelea kuvaa na kulipwa. Kwa hiyo hiyo ni kazi yangu, alikuwa ananisupport. Si kwamba na yeye alikuwa kwenye mkataba labda na yeye ni modo au mfanyakazi wa Anna Collection, hapana. Kwa hiyo kuhusu hizo kazi zitaendaje endaje, nafikiri Anna anaweza akalijibu.
Kwenye
Okay, asante. Sisi mkataba wetu ni kati ya Anna Collections na Zainab. Kwanza sio Zailisa, Zainab. Kwa hiyo haya ni mambo ya sheria zaidi. Contract ni kati yetu sisi Anna Collections na Zainab. Lakini tupende kumshukuru aliyekuwa mume wake. Tumeweza kunegotiate naye mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo tutakuwa wachoyo wa fadhila tusipomshukuru yeye. Tunashukuru, lakini sasa hivi akatujulisha kwamba amepata management mpya, kazi zinatakiwa ziendelee, mambo ambayo yapo, unajua kabisa kwamba biashara au ajira haihitaji hisia jamani. Kwa mambo mengine lazima endelee, afanye kazi, na sisi tuna project ambazo zinatakiwa zitoke, ziko njiani, ndio maana tukasema tusaini ili mambo mengine yaweze kuendelea.
Itabakia kama kumbukumbu kwako, si ndio?
Si la kwangu nimuuzie nani? La kwangu lipo.
Okay.
Tumemaliza. Enough.
Zai, la mwisho litakuwa liko on sale lile gauni ama?
Imetosha, wewe jua lipo.
Watanzania wanataka kujua kwamba mkataba.
Watanzania watamani kujua kuhusiana na hilo gauni.
No comments, gauni ninalo. Siwezi nikasema mimi ni tatizo au watu niliokuwa nakutana nao ni tatizo. Wanasema sijui nimesahau hiyo kauli, lakini niwaambie tu ndoa sio mbaya. Na wasikurupuke pia. Ndoa sio mbaya lakini pia wasikurupuke. Kila kitu kinakuja kwa wakati sahihi. Mtu sahihi anakuja kwa wakati sahihi. Kwa hiyo yani hivyo tu wasikurupuke.
Una imani mlikurupuka kwa sababu ulikuwa umetoka tu kwenye ndoa muda mfupi, hamjakaa sana mkafunga ndoa.
Tuongelee vitu vingine jamani.
Okay, Anna Collection hapo kwako. Jana kuna wasanii kama watatu wanne wa filamu wana majina makubwa wako kwenye ile Big Six.
Ndio video.
Mmoja wapo alikosoa namna ambavyo makampuni ya kibiashara yanatumia wasanii pale wanapotrend, aidha kwenye matatizo au kwenye jambo lolote ambalo sio zuri, na wakatolea mfano swala la Zailisa kwamba amegombana na mume wake, first ameshaonekana anakuja kufanya press na inaonekana kuna kampuni itaonyesha ina renew mkataba au ina saini naye. Kwenu nyinyi ikiwa mmoja wa watu, mnaitazama vipi hiyo mnapoona labda mtu yuko kwenye tatizo kama hili ambapo watu wengi hawajatamani kumsikia au kumuona akiongea chochote, lakini nyinyi ndio mkatumia ile fursa ya kuweza kufanya naye kibiashara, ambapo labda mngempa nafasi atulie kwanza amalize mambo ya ndoa?
Okay, asante Vido. Kama nilivyotangulia kusema, unakumbuka nilisema ajira na biashara hazina hisia? Sio kama ulinielewa vizuri. Na hiyo mtu yeyote yule anatakiwa kulijua, hata wewe. Ajira na biashara zina hisia. Hii contract ilikuwa iko tayari muda mrefu na alikuwa ameshaipitia, pande zote mbili zilishaipitia na tulishalizia. Ilikuwa tusaini wiki ile, mimi nikawa nimesafiri kwenda Mwanza na yeye Zailisa akawa na mambo mengine. Kwa hiyo imetokea hivi, tunahitaji kutoa project. Kwa hatuwezi kutoa project pasipo kurenew contract. Kwa hiyo vitu vyote vilikuwa katika mpango.
Sisi tunayo a very good plan, strategic plan ambayo tunaifuata. Kwa hiyo hatukurupuki tu, tayari mazungumzo yalishafanyika, ilikuwa nimebaki kusaini tu. Na kwa sababu ni mkataba mpya ambao unakuja na kampeni kubwa ya vazi asili harusini, tukasema hatuwezi kusaini tu hivi, lazima kuwepo na uwepo wa media. Kwa hiyo iko hivyo, ajira, biashara hazina hisia, kazi lazima iendelee.
Okay. Hapo hapo Madam Wana, kwa sababu ni mavazi pia tunatamani yani beyond of Tanzania.
Yes.
Na juzi tu Zailisa alitoka kuposti kwamba the caption ilielezea kwamba ataenda kuwakilisha nje. It means kwamba na naamini alimaanisha kwenye harusi ya Jux kama atakuwa sikosei. Ana Collection itahusika kwenye uvalishaji huo, na je, kwa watu wa huko vipi wanaweza wakapata hizi bidhaa za Ana Collection kutoka Tanzania?
Okay. Nadhani ile caption alikuwa tu anauliza audience yake namna gani, kwa sababu pengine alipata caption ambayo ina direct hivyo akawa anauliza.
Comments.
Lakini tunazo project ambazo tutafanya. Kwa mfano, tunayo project moja ya kwenda Qatar ambayo inatangaza utamaduni wa Tanzania. Kwa hiyo ikitokea tunajiandaa, ikitokea tumeenda na Zailisa ataenda. Sisi kama Ana Collection tutampeleka Zailisa Qatar kwa ajili yeye aweze kuwa modo na kuonyesha mavazi hayo yanayodumisha utamaduni wetu. Kwa hiyo kwa kila project ambayo tunafanya, iwe mambo ya technology Zailisa atafanya, iwe arts and design Zailisa atafanya. Kwa hiyo kwa kila project tutamtumia yeye kama kivutio cha kutangaza utalii kupitia fashion au mavazi kwa ujumla.
Basi nadhani kwa upande wa Zailisa jamani tumemaliza. Labda turudi kwa Mama Tariki. Ili
Meneja yako ndo amekuzungumzia. Kumbuka kwenye presi hii ya kwanza wakati umekuja na aliyekuwa mume wako Haji Manara, alitambulisha kuwa yeye ndio meneja wako kwa TCL. Kuna management mpya. Mkataba ulivunjika baada ya ndoa kuvunjika pia.
Kama nilivyosema mwanzo, hatukuwa na mkataba. Alikuwa ananisupport kwa sababu nilikuwa mke wake. Yes.
Kuna namna yoyote Zailisa, ukiachana na hili, ni kweli umerudiana au unatarajia kurudiana na aliyekuwa mpenzi wako wa zamani Fredrick Makabila mara baada ya kuonekana video zako huko kwa dada yake Amina Vikoba?
Hizo video ni za muda mrefu sana. Alafu sina mpango huo wa kurudi kwa yoyote. Niseme tu hivyo, sina mpango wa kurudi kwa yoyote. Sasa hivi nimeamua kufocus na kazi, familia yangu namaanisha kazi, period. Yaani sasa hivi vitu mtakavyoviona kwangu mimi ni kazi basi.
Zailisa,
Meneja yako ndo amekuzungumzia. Kumbuka kwenye presi hii ya kwanza wakati umekuja na aliyekuwa mume wako Haji Manara, alitambulisha kuwa yeye ndio meneja wako kwa TCL. Kuna management mpya. Mkataba ulivunjika baada ya ndoa kuvunjika pia.
Kama nilivyosema mwanzo, hatukuwa na mkataba. Alikuwa ananisupport kwa sababu nilikuwa mke wake. Yes.
Kuna namna yoyote Zailisa, ukiachana na hili, ni kweli umerudiana au unatarajia kurudiana na aliyekuwa mpenzi wako wa zamani Fredrick Makabila mara baada ya kuonekana video zako huko kwa dada yake Amina Vikoba?
Hizo video ni za muda mrefu sana. Alafu sina mpango huo wa kurudi kwa yoyote. Niseme tu hivyo, sina mpango wa kurudi kwa yoyote. Sasa hivi nimeamua kufocus na kazi, familia yangu namaanisha kazi, period. Yaani sasa hivi vitu mtakavyoviona kwangu mimi ni kazi basi.
Zailisa, ukisema kwamba aliyekuwa mume wangu unafanya watu waamini kwamba tayari ushapewa talaka. Ni kweli?
Siko kwenye ndoa.
Umeshapewa talaka?
Na umepewa talaka ngapi?
Siko kwenye ndoa.
Talaka tatu.
Unaruhusiwa kuchumbiwa sasa hivi na mtu mwingine?
Napumzika kwanza jamani.
Yaani kisheria za dini unaruhusiwa?
Napumzika.
Okay. Nikienda kwako afu nitarudi pia kwa Ana. Napenda wote mnijibu, samanini kama nimekuwa hivyo too much. Watu wengi wanakimuona binti mdogo ndoa mbili wanaitafsiri tofauti, kwamba ndani ya ndoa mbili zimemshinda na ndoa ambazo moja alitoka hajamaliza mwaka, nyingine hajamaliza miaka miwili ipo. Kwako kuwasaidia watu ambao ndio followers wako, ndio wanaokupush unapata matangazo, unaweza ukawaambia nini ili waendelee kuwa na imani ya kwamba Zailisa sio tatizo kwenye hizo ndoa, labda tatizo ni watu ambao wanakutana nao?
Mimi siwezi nikasema mimi ni tatizo au watu niliokuwa nakutana nao ni tatizo. Wanasema sijui nimesahau hiyo kauli, lakini niwaambie tu ndoa sio mbaya.
Na wasikurupuke pia. Ndoa sio mbaya, lakini pia wasikurupuke. Kila kitu kinakuja kwa wakati sahihi. Mtu sahihi anakuja kwa wakati sahihi. Kwa hiyo yani hivyo tu, wasikurupuke.
Una imani mlikurupuka kwa sababu ulikuwa umetoka tu kwenye ndoa muda mfupi, mjakaa sana mkafunga ndoa.
Tuongelee vitu vingine jamani.
Okay, ana collection.